Yeah, watu wangu, make sure like, share. Kuna watoto wakikataliwa hawezi kubali. Kuna maboy ya inajua sifani, sifani. But listen, kuna kijana fulani alijinyonga bana, committed suicide na akaandika note hapo chini akasema it's because kuna dem fulani alimkataa. Hakuandika jina. Ah, shit, aliandika jina. Unajua watu wako na majina matatu, yeye aliandika jina moja. So tuseme ni Gladys. Tuseme ni Gladys. Kuna Gladys wangapi? 100,000. Sasa jamaa katika Gladys. Nashindwa Gladys ni upi? So tukashinda tuki you know ah, labda ni yule Gladys wa pale kwa yule jamaa. Oh, hapana ni kwa yule jamaa wa chongo yule, kwa yule mzee yeah, you know. Tukashinda, lakini si funny, si funny. Jamaa shida ni kuna vitu zingine unakubali na una move on bana. Wewe ni mwanaume, let alone wewe ni binadamu bana. Mbona mademu wana move on rahisi hivyo? Sisi ndio tuna lazima tukuwe na mushkili. Walai, achana na demu wako sahi na atakuwa na jamaa mwingine in the next 48 hours, 72 hours. Na si ati juu alikuwa just ati amempata leo, ah, ni mtu alikuwa naye kwanza kitambo, lakini ni venye huko haijua. So listen, hauko worth kukufia mtu yeyote kwa hii dunia. You know, hauko worth. Hauko worth kukufia mtu yoyote. Mtu mwenye unaweza kufia ni wewe mwenyewe. Yeah, sijui kama ina make sense, lakini you carry yourself na some worth kidogo. No wonder tunakuwa misused. Alafu pia kuna issue ingine tunaweka hao mademu. I know, I know, I know. Ita sound venye ita sound, mtasema oh, unajua kuna mafeminism sita cut, nitapost hivyo hivyo. Nitapost hivyo. Najua kuna mafeminism wanasema oh, mbona una hate wanawake? Mimi si hate wanawake, lakini naona tunawaweka juu sana like they don't want it. Unacheki, tunawaweka juu sana like shida yetu wanaume ni kwa we are thirsty, we are hungry. Like tunataka tu kukula yeyote as long as ana breathe, mtu wangu unataka kudishi tu. No wonder unapata dem si mrembo. Hmm? Wanaitwa low hanging fruits. Acha niwaonyeshe. Hapa ni vile sina example hapo bana. Low hanging fruits. Yaani mwenye provide shit. Hajui hata English, hajui hata the national language, like hajui vitu basic. Yeye anajua tu lugha ya kwao. Anajua tu lugha ya kwao. Na hawezi kupatia hata idea hata moja. Yaani yuko tu hapo. So madam kama hao tunaweka juu sana. No wonder. Na si ati nasema ni hao pekee, hao wote. No wonder mademu wana act venye wana act siku hizi. Juu tumewainua sana. Like nini mbaya? Si ni dem tu. Hmm? So ukiinua hii dem sana na kisha kukataa, ndio unapata kesi kama hizo, so unajinyonga, unaenda kuwa depressed. In 2025 jamaa haziwezi handle rejection tena. Bro, mi nimepata rejection kibao na niko hapa na I'm smiling, you know? Yeah, I'm smiling, looking good. In fact, mi kwanza ukinilenga mtu wangu ndio unanisaidia, naenda kuwa harder, you know? Naenda na grind more, yani na kuprove kuwa si ati na kuprove nije nikuonyesha, lakini naenda na work on myself. Si ati naingia gym ama naenda na saka do. So tusibabaike juu ya kukataliwa bana. Pia sisi tunafaa sasa tuwakatie hao madem, lakini juu sisi tuko njaa sana, hatuwezi fanya vitu kama hizo. Ni ngumu sana upate jamaa amekataa dem. It's way too hard. Jamaa atadishi tu, atadishi, awe ni sura mbaya, awe ni kiwete, awe hana meno. Na tukiongelea story ya meno, it's like I might lose some teeth. You yeah, like this hiyo hata sifani. Tunaweka madem juu sana, no wonder wanatutreat venye wanatutreat. Hiyo ni kitu nimechunguza na ni kitu nime experience juu kuna time nishai praise dem sana, si ati ni kumsi praise venye unafikiria, nishaimweka juu sana above me bro, na haikuishia fit. So hakuna mrembo mwenye ako juu yako mtu wangu. You first of all, First of all wewe ndio unamapproach, wewe ndio unamkatia, wewe ndio utamleta kwako, wewe ndio utamfundisha, wewe ndio utafanya bro, wewe unafanya kila kitu na bado unamweka juu like come on bro. Huyo hata anafaa kuwa chini yako.
Yule mwenye anakuja na value ndio kidogo mnaweza mweka kwa level moja, ama kidogo you give her some space juu unaona mind yake ni different, venye anajiweka ni different. But most of these women out here, I'm not hating women, but naambia jamaa tu hawa madem si ati ni way worth to for, yani hawako worth it. Najaribu kutafuta the best word, nitasemaje? Like hatuko in a position kukufa juu ya hawa madem. You understand? Hatuko in a position to lose money or to lose respect juu ya madem. Hatuko in a position to lose ourselves juu ya madem. Because hakuna vile dem anaweza lose herself juu yako, bro. You're waiting for your girl, is she waiting for you? Jiulize hiyo maswali, anakungoja kweli? Wewe utamngoja mtu wangu wewe? Wewe najua utamngoja, yeye anakungoja. Na huyu dem mwenye una lose yourself for her, wewe probably unaweza kuwa loyal, yeye anaweza kuwa loyal pia, sawa. But pia wengine, unajua kuna madem fiti wenye tunaweza lose our, not lose ourselves. Come on now, Jo naanza kujikoroga. Come on, rudi rudi Jo. Okay, tunasema hivi, kuna mademu wako fiti, lakini pia nao hawako worth losing ourselves for. You understand? But swali ni wewe, yule dem mwenye uko naye, uko sure ni wewe peke yako uko naye? Juu unaweza lose yourself for her, kumbe yeye ako na mwingine mwenye anapenda. Ama anawachanganya nyote wawili. It's crazy. It's crazy. So hii video si ati ni ya hate speech ama ni ya nini, ni kuonyesha another side. You know, I'm giving you another picture. Yeah, na sauti kama Kwame Nkrumah. Yeah, inaonyesha tu other picture of what it is, mtu wangu. They are not worth it. Na pia dem si worth a crush juu ya jamaa. No. Like, no one is worth dying for. No one is worth. Yeah, si mtu wangu. Si, hata ma, yeah, no, no, no. Uh-uh. Acha tu ikae. Especially watu mpatana hata no, no, no. Saa hii mtu wangu mwenye una lose yourself for, amekuja na umepata naye kwa na body count kama ya 20. Na si madem peke yake, ni maboy. Lakini pia unafaa ujue women can get DICK way too easily than men can get PUSSY. Acha nirudie tena, women can get DICK way too easily than men can get PUSSY. Elewa. Wale majamaa wenye wanapata PUSSY rahisi sana. Yeah, look them, they have something different. But majority of us are average hapa nje, sawa. So getting PUSSY is hard. Wewe kuna wame wanaenda months bro bila hiyo kitu. Lakini dem kwenda months bila hiyo kitu is, yeah, ina happen lakini very rare because ako na maninja kama 10 hapo wanashinda kim hey hey hey. Maninja kama 20 wanashinda kim hey hey hey. So ni yeye choose tu. So women have way more options than men. So ndio maana nakwambia usidate juu yake now because she'll get a man in the next 2 hours mtu wangu. Ukisha date yeah, hata hatalia. Yeah, that I thank God ameenda. Thank God Joe ameenda. Acha nilete JMO. So jiweke kwanza, jiweke mbele kwanza. Na ujue hao madem tunawashare. So ukishajua tunawashare, hapo ndo utagundua, oh, they are not worth it. Na si ati ni hate speech mtu wangu, hivyo ndio kuko. Na hii ina apply same na madem pia. Madem sio worth kudate ama kufanya kitu mbaya juu ya jamaa. That's why I'm saying nobody is worth killing or losing himself or herself for another person. No, no, no. Hell no. So like and share mwanangu, share share. Kuna mtu anaweza msaidia hii bana, usikuwe mchoyo. You know,